Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo ya Alhamisi ya tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024, juma la 17 la mwaka B wa Kanisa. Mama Kanisa anafanya kumbukumbu ya Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 6, na Injili inatoka Mathayo sura ya 13 aya 47 hadi 53. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ufalme wa mbinguni unafanana na juya lililotupwa baharini likakusanya kila namna. Hata lilipojaa walilivuta pwani. Wakaketi wakakusanya walio wema vyomboni, bali walio baya wakawatupa. Ndivyo itakavyokuwa katika mwisho wa dunia. Malaika watatokea, watawatenga waovu mbali na wenye haki na kuwatupa katika tanuru ya moto. Ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno. Yesu aliwauliza, mmeyafahamu hayo yote? Wakamwambia, naam. Akawaambia, kwa sababu hiyo kila mwandishi mwenye elimu ya ufalme wa mbinguni amefanana na mtu mwenye nyumba atoaye katika hazina yake vitu vipya na vile vya kale. Ikawa Yesu alipoimaliza mifano hiyo, alitoka akaenda zake. Neno la Bwana. Ndugu wasikilizaji wa Radio Tabora, ufalme wa mbinguni unafananishwa na wavu ambao umetupwa baharini na kukusanya samaki wa kila aina. Wavu unaotumiwa na wavuvi daima unakusanya samaki na uchafu wa baharini. Mfano huu unaonyesha kanisa ambalo ndilo chombo cha kueneza ufalme wa Mungu hapa duniani. Kanisa linakusanya watu wa kila aina, wema na waovu. Muda wa kuwatenganisha watu wema na waovu utafika, na hii si kazi ya binadamu, bali ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Watu wema wataurithi ufalme wa Mungu na waovu watatupwa jehanamu. Kila Mkristo mbatizwa ana wajibu wa kukusanya na wala si kutapanya kwa kubagua watu na kuleta utengano katika kanisa la Mungu. Tumwache Mungu mwenyewe afanye kazi yake ya kuhukumu, maana ndiye hakimu mwenye haki. Katika somo la kwanza, Mwenyezi Mungu anatuambia kupitia kinywa cha Nabii Yeremia kuwa kama ulivyo udongo mikononi mwa mfinyanzi, ndivyo sisi tulivyo mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Rejea kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya 6. Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba. Daima katika maisha yetu tukubali mapenzi yake kwa kufanya yale ambayo anatutaka kuyafanya. Tutubu na kubadili mienendo yetu. Tukubali kufinyangwa katika mikono yake ili tuweze kuurithi ufalme wa mbinguni, kama vile Mtakatifu Maria wa Liguori aliyekubali mapenzi ya Mungu katika maisha yake na kisha kuurithi ufalme wa mbinguni. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Alfonsi Maria wa Liguori, neema zake tuweze kuwa watu wema Kama samaki wazuri waliowekwa ndani ya vikapu ambavyo kwetu sisi ndiyo ufalme wa mbinguni. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 13 aya ya 48. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Sperius Speratus Muhandiki kutoka Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa pili katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Jimbo Kuu Katoliki la Tabora.